Mwanzoni alipoongea Mheshimiwa Waitara aliongea maneno mawili ya Kiingereza. Alisema leadership and coordination. Alimaanisha ukiwa na uongozi bora na kiungo bora, timu inayokuwa na kiungo bora na kocha mzuri ndiye inayofunga. Kwa hiyo nimetambua hayo maneno, tunaenda kuyafanyia kazi. Alipofika hapa niliweza kumweleza changamoto ambazo tunazikabili, ambazo tukipata ridhaa tarehe 29 mwezi wa 10 mmetuchagua, tunaenda kuzishughulikia. Mengi yameshafanyika. Madiwani waliopita akiongozwa na Mohabasi na Mama Nyehita walifanya makubwa. Mimi naenda kuendeleza pale walipoishia. Nimemweleza jambo la kwanza kuhusu kituo chetu cha afya kwamba tunacho kituo cha afya hakifanyi kazi, lakini pia hatuna zahanati ya serikali. Amesema kama alivyoahidi anaenda kuanza nayo, na tayari kwenye ilani ya chama ambayo nimekabidhiwa siku ya uzinduzi tunaenda kutekeleza. Lakini nimemweleza swala la elimu. Unapotamka elimu, lazima tutengeneze mazingira bora ya watoto wetu, ambapo walimu, nimemweleza kwamba sekondari na primary tunao walimu wachache, tunao walimu 7, primary 7, sekondari 7. Bado walimu hawatoshi, bado madarasa ukarabati unaendelea na mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha yote hayo tunafanyia kazi. Barabara ni changamoto, tunahakikisha kwamba barabara tumepewa kilomita 520 Tarime DC, kwa maana Tarime vijijini jimbo letu. Nitamwomba angalau nipate kilomita chache, hata kilomita 5 tu za Moramu. Hii barabara yetu ni changamoto, ikiwezekana ivuke hadi Magoto, hilo tunaenda kulishughulikia. Kule Motambi, Kiterere, tutahakikisha barabara zinapitika. Hivyo basi mengi yameongelewa, kwa sababu ya muda sitaweza kuongea. Changamoto ndogo ndogo kama Esaiga, hizo itakuwa historia. Tunaenda kuhakikisha kwamba vitu vidogo vidogo kama printer, photocopy machine shuleni kwetu, mambo ya shimo chooni anaenda kutekeleza. Kwa hiyo naomba mtuamini kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza hii ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi watampa Mama Samia kura za kutosha tarehe 29?
Hapo vipi? Kwenye mtapata zahanati nzima kutoka chini mpaka juu, mama ataenda kujifungua au kupima kliniki. No mchango, hakuna kubeba maji hapo. Sawa sawa. Wakati tunapata hii barabara hii, tulikubaliana kwamba tujenge camp pale Rozana. Baada ya kujengwa majengo yale, wakimaliza kukabidhi barabara hii, pale itakuwa ni kituo cha afya. Kwa zahanati, kila kijiji kinapaswa kuwa na zahanati yake, tena ambayo ni full operational kwa huduma za kawaida. Mtu yajayo. Sasa unajua nilikuwa nataka niongee sana, ila watu wamepiga piga maneno hapa, muda umeisha. Na ndugu yangu hapa, ndugu zangu, sisi ndio kazi yetu kuzungumza. Na mimi ndugu yenu ndio shughuli yangu. Mimi nimekuja kwenu kwa mambo hayo machache, nimeeleza, tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kuomba kura. Mwisho wa siku naomba mniunge mkono. Mimi siwezi kuangusha. Mimi napenda ndugu zangu na nataka tu historia. Mimi kumiliki magari makubwa sio hobi yangu mimi. Kuwa na majumba makubwa sio hobi yangu mimi. Ni kwamba pale nilipopita, nikipita hata nimekuwa mzee waseme hapa Waitara yuko mbunge. Mnaona hii shule haikuwepo, lakini Waitara alileta. Mnaona haya maji haikuwepo. Yaani hiyo ndio nataka historia, ndio heshima yangu. Na hiyo tuwafundisha vijana. Bwana mdogo amesema hapa, mgombea mwenzangu. Ni kweli kwamba tulijisahau sana. Tuna wasomi wengi nchi, lakini wengi hatujao misara sana kwetu. Ukienda mliosoma, nenda ukaone Mbeya tofauti na sisi. Nendeni Kilimanjaro tofauti na sisi. Nenda kule kwa Wahaya tofauti na sisi. Lazima tuanze, na safari ni hatua. Nataka niwaombe ndugu zangu, Mheshimiwa Rais mimi amenitendea haki, amewahi kuniteua kwa naibu waziri mara tatu, tumefanya naye kazi. Juzi nimeshughulikiwa kama fuko, aliniokoa katika shimo la mamba, leo yuko hapa anapumua na shati ya Chama cha Mapinduzi. Amemleta mgombea mwenza rafiki yangu Emmanuel Nchimbi. Naomba nione wanaosema tarehe 29